Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Clinton Epima Keyboard and Sabro Machine Ball Computer, nikiwa na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Tunafahamu kabisa jana tukio kubwa, Young Africans imeweza kupata ushindi mnono, ushindi wa mabao 5 na ambao umewafanikisha kukwea kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka kileleni. Sasa baada ya Young Africans kuweza kushinda mchezo ulipomalizika, TFF kupitia kwa afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Clifford Mario Ndimbo iliweza kutoa tamko kwa kuandika, klabu ya Young Africans iliyo ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili yani signing fee. Klabu hiyo ilitakiwa ilipe, imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipoteuliwa, lakini Young Africans hawakutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF limeifungia Young Africans kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa usajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Hao ndio TFF kupitia afisa habari wao Clifford Mario Ndimbo ndivyo walivyoweza kuandika tamko katika siku ya jana. Sasa wadau wa soka, mambo yamekuwa mengi zaidi, wachambuzi nao walijaribu kuweza kutoa maoni yao namna ambavyo wameguswa na ili sakata la Young Africans kuweza kufungiwa na kuweza kuto kuwa na usajili hivi sasa baada mpaka waweze kumlipa Gael Bigirimana. Sasa nikipita kwenye ukurasa wa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kutoka EFM na TVE ameweza kuposti taarifa ya shirikisho la soka nchini Tanzania yani TFF pamoja na kuandika maoni yake. Jemedari anaandika, ukisoma hili andiko la TFF paragrafu ya 5 utaona sehemu eti TFF nao wamewafungia Yanga kufanya usajili wa ndani Karagabao. TFF wanapata wapi nguvu ya kuwafungia Yanga kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wao wameshiriki kulitenda? Bigirimana alikuwa analalamika kuhusu jina lake kuondoshwa kwenye usajili wa Yanga bila yeye kujua. Usajili unafanywa na vilabu na kuidhinishwa na TFF. Bigirimana alipoenda TFF kuuliza kama kweli jina lake limeondolewa miongoni mwa majina 12 ya wachezaji wa kigeni wa Yanga, TFF walimnyima ushirikiano kupitia msimamizi wake Bwana Constantine ambaye alisafiri kutoka Burundi kuja Dar kuonana na TFF kutaka tu kujua kuhusu hilo swala. Leo ameshinda kesi FIFA juu ya hilo baada ya kuondolewa kwenye usajili kimazabe, na TFF wanajua hili. Eti anasema wamewafungia Yanga usajili wa ndani, hii nchi ngumu sana. Lakini akaendelea kuandika, TFF ilihusika kwenye usajili Uliosumbua wa Tuisila Kisinda kurudi Yanga kwa mkopo, usajili wa Lazarus Kambole kwenda Uganda kutoka Yanga, lakini Kambole alikuwa hapa hapa Bongo. Leo TFF wanafungia Yanga eti nao wao anacheka tu. Wanapata wapi nguvu hizo? Au kwa kuwa FIFA wamefungia ndo anajifichia umo umo, wanapitia umo? Anauliza Jemedari Saidi. Yanga mwaka huu wanafungiwa mara mbili, lakini klabu ya pili kufungiwa na FIFA kwenye masuala haya kwa Tanzania na msimu huu. Tafsiri yake ni pana, lakini Yanga wanaonekana kutokuwa makini na mikataba ya waajiriwa wao wa nje wakati wakiivunja. Wanashindwa kesi ya pili, wanafanya mambo ya kienyeji bila kufuata kanuni na taratibu za FIFA. Yanga inasemekana walikubaliana na Gael Bigirimana dola 180 kama signing fee ndani ya miaka miwili, mshahara wa dola 10 kwa mwezi, usafiri na nyumba Masaki. Wakampa dola 50,000, akawa anadai dola 130. Walipoona haendani na walichokidhania watapata ugogoroshi, ndio ukaanza mpaka kufikia FIFA. Uzuri alikuwa analipo mishahara na mambo mengine, ila hayupo kwenye usajili bila kujua kwamba hayupo. Niliwahi kuongea na meneja wake alipokuja hapa na timu ya taifa ya Burundi, wakafikia hoteli ya Seascape. Alikuwa meneja wa Burundi National Team. Nilijua kuhusu kesi na mwenendo mbaya kati ya pande zote mbili. Akaandika swipe kushoto uone utambulisho wa Gael Bigirimana siku ya uchaguzi wa Yanga, alafu kumbe hakulipwa pesa yake yote ya usajili. Bin Kazumal akaweza kuandika hivyo. Lakini tumeona kwenye upande wa comments Yanga WhatsApp makao makuu ameandika tumshukuru Majizo kama anawalipa kwa wakati nyie, na tushukuru pia na nyie hamna sehemu za kwenda kulalamika kutolipwa. Hivi ndivyo vilivyojiri katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo pia mdau wa J&R Mtita TV ambayo unatazama hivi sasa, pia nayo unaweza kutoa maoni yako. Kwa nini Young Africans wana kumbwa na changamoto hizi za mikataba? Tumeona hilo mara kadhaa likiwa linafanyika. Je, shida ni nini? Shida ni viongozi wa Young Africans? Shida ni wanasheria wa Young Africans? Ama shida ni wachezaji wenyewe wanavyoenda kupata signing fee zao, wanakuwa hawako makini na klabu haiko makini? Changamoto iko wapi? Na changamoto ambayo imewakumba Young Africans kwa kuto kusajili mpaka waweze kumlipa mchezaji aliyekuwa Gael Bigirimana. Sasa kwa upande wako una maoni gani? Young Africans wasiposajili kwa performance ambao wako nayo hivi sasa, unaiona wapi? Kitu gani ambacho kitakwenda kuwakosi au wataathirika vipi? Na ili tamko kutoka FIFA tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi ambao wanapatikana Kigamboni, ofisi zao zipo Ngindoni, lakini pia ofisi yao nyingine ipo Vikindu Mkuranga. Wana miradi tofauti tofauti, wana mradi Kigamboni Geza Ulole, wana mradi Kigamboni Cheka, wana mradi Kigamboni Mwasonga, lakini pia wana mradi Vikindu ambao mradi wa Vikindu siku ya mita moja sasa na shilingi 5,000 ya Kitanzania. Fika pale kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata kiwanja chako ili kuweza kukitumia kwenye kuomba mkopo sehemu yoyote ile utakayokwenda. Tembelea katika ukurasa wa Instagram kama JSM Real Estate, itakuwa ni vyema zaidi kuona namna gani ambavyo unaweza kwenda kupata kiwanja. Ujanja ni kumiliki kiwanja na sio kumiliki pesa.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 07594299 593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.